Mheshimiwa Khatibu ametoa kauli hiyo katika ukumbi wa TC Dunga na Kitogani katika kikao cha pamoja kilichowashirikisha walimu wakuu wa skuli za msingi na sekondari, wenye viti wa kamati za skuli pamoja na masheha wa mkoa huo, chenye lengo la kutafuta changamoto zinazopelekea kushuka kwa ufaulu. Amesema kwa mwaka uliopita matokeo ya mitihani katika mkoa huo sio mazuri, hivyo ni vyema wazazi na walezi kupanga mikakati mipya itakayowawezesha wanafunzi waweze kufanya vyema katika mitihani yao ya taifa mwaka huu.
Lakini tutengeza mpango kazi wa namna gani ya kuweza kumudu somo kwa walimu wetu au kumudu subject kwa walimu wetu. Mtuambie bwana, pamoja na hayo topic fulani tuna ugumu, tutafute walimu waje. Mwalimu yule mtaalamu anasomesha na yeye mwalimu uko nyuma kule unasikiliza mle anamsomesha. Akisoma ukipata topic, ukipata vipindi vitatu cha nne mwenyewe ushajua.
Nao walimu hao wamesema mashirikiano madogo kutoka kwa wazazi na baadhi ya wanafunzi kujishirikisha katika mambo ya starehe ni miongoni mwa mambo yanayopelekea kushuka kwa kiwango cha ufaulu.
Sisi walimu sote kama hatutaki kazi wala sio hatutaki kuhamasisha wanafunzi, tunaumia sana na matokeo ambayo yanatokea kwa wanafunzi. Lakini pia wakati mwingine matokeo kama haya yanakuwa yanakatisha tamaa pale ambapo tunapokosa yale maelekezo ama maneno ya kutusukuma mbele, tunapata maneno ya kuturudisha nyuma, kwa sababu siku zote janga hili tunatukua sisi walimu, lawama zote zinakuwa zinatuangukia sisi walimu, na hali ya kuwa na sisi wakati mwingine uwajibikaji kwa watu wote, wakati mwingine uwajibikaji unakosekana.
Ushiriki wa wazazi. Na prufu yake hii, tuangalie haya matokeo, na wenyewe wanajua kwamba ndivyo hasa ilivyo, kwamba wao hawashiriki, ushiriki wao unakuwa mdogo, wazee inakuwa walimu ndo wameachiliwa tu watoto wenu hao.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.